Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Nimegundua mimi ndio nina furaha iliyopita kiasi, maana saa ya kwenda nyumbani imefika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Hata leo nimeshangilia, sikuamka saa 11. Zamani ningekuwa ishafika, Pastor Maiga ameshapiga simu, Pastor, tuko getini. Lakini leo nimesinzia kwa raha mstarehe. Kesho ndio mnalala mpaka saa 4 kabisa. Hii wiki nayo ilikuwa ni ngumu, lakini tunamshukuru Mungu tumehudumu vizuri. Wale wote mliokuja asubuhi, Bwana awabariki na kuwazidishia. Wale mliokuja jioni, Bwana awape zaidi. Lakini leo pia kwaya ya kanisa, Bwana na awabariki sana. Ningepewa fursa ya kuwa mshauri wenu hata kwa dakika moja, ningesema this is the style. Yaani hivi ndio yenyewe. Yale makinyarwanda kunja tupa kwenye dustbin. Hii ndio yenyewe sasa. Yaani mnaimba mpaka tunasikia raha. Lakini zile nyimbo zenu zile mpaka mwanze na mikono Yesu akase. Hizo soft songs waachie wenyewe. Hiyo ni blues. Lakini hii ndio mmeimba nyimbo zenye ladha ya Kiadventista. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo tu, hata wakichukia sisi tumesema. Tunawakaribisha wote wageni katika hitimisho letu la siku ya leo, na mwishoni tutamalizia na programu ya kujiweka wakfu kwa Bwana katika mwisho wa ibada ya leo. Fungu letu kuu lilikuwa linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 35. Mwanzo 35, hapo ndipo tutakapokaa na kutafakari, alafu tutapafanyia background. So tumesoma fungu letu la mwisho la Mwanzo. This is our last text, lakini nitalifanyia background. So ninaanza na fungu la mwisho, alafu nitafanya background. Nitakuwa nikisimulia tu somo la leo kwa mafungu, nasimulia kwa mafungu. Ndani ya dakika 45 nitakuwa nimemaliza, maana yote yamekwisha kusemwa leo. Tunafikia hitimisho. Kama tumefika Mwanzo ya 35, tuseme amina. Neno la Mungu linasema, fungu la kwanza, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka. Neno ondoka liko katikati au mwanzoni mwa sentensi? Liko mwanzoni au katikati? Limeanza na herufi gani? Kanisa mmeniacha. Limeanza na herufi gani? Mbona mnanifuatilia kwa makini? Understand the language. Baadaye nitawaeleza kwa nini Mungu anashurutisha. Why is he making a command? Ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko. Anaweka dot na koma. Kwa nini akamfanyia madhabahu? There is a reminder, kuna ukumbusho. Mungu anamkumbusha Yakobo, ndio maana anamshurutisha, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamjengee Mungu madhabahu huko. Alafu anaifunga. Kwa nini akajenge madhabahu? Kwa sababu yeye alikutokea ulipomkimbia nani jamani? Ndugu Yakobo alipoambiwa apande kwenda Betheli, akasema ikiwa ni kwenda Betheli sitaenda hivi hivi, lazima nifanye matengenezo. There has to be transformation. Lazima mabadiliko yatokee, lazima nifanye matengenezo, lazima nifanye uamsho. Siwezi kwenda Betheli business as usual, siwezi nikaenda Betheli kwa mambo ya kawaida. There has to be a transformation, moreover a radical transformation. Sasa sikiliza matengenezo. Fungu la ngapi tunaingia? Kanisa, tuko fungu la ngapi? Okay. Sikia kwa makini. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake, hey, na wote waliokuwa pamoja naye. Umeona na yeye inaanza kwa herufi gani sentensi inayofuata? Na yeye akachukua komandi ya Mungu akaiweka, sio kubembeleza, command, akasema Ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Jamani, haleluya! Hawa nao walipoambiwa, sikilizeni kwa makini, hawa walipoambiwa miungu migeni waliokuwa nayo ilikuwa ni zile tunguja walizoiba kwa baba yao Labani, na wao wakasema haitoshi, tutatoa na miungu migeni mingine. Kukawepo kuna thorough research, thorough investigation, watu wakajikagua, wakajipeleleza, wakaitikia wito wa Yakobo. Waliitikiaje? Twende fungu linalofuata la 4. Anasema nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakaishika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Haleluya! When they sanctify themselves, Biblia inasema hofu ikawashika maadui zao wote, na hamna hata mmoja aliyesubutu kumfuata Yakobo na watoto wake. No one dared to follow them. Huwezi ukamfuata anayekwenda madhabahuni. Huwezi ukamdhuru anayeenda madhabahuni. Huwezi ukadhulumu haki ya mtu aliyerejea katika madhabahu ya Bwana. Huwezi ukaloga nyumba ya mtu aliyejenga madhabahu ya Bwana nyumbani kwake. You will never do that. Na hauwezi ukachafua ndoa ya mwanaume aliyekaa madhabahuni kwa Bwana. Huwezi ukaichezea. Utaloga miji yote, lakini mji wa mtu aliyejenga madhabahu ya Bwana moyoni mwake kamwe hautauchezea. Nataka niwaambieni watakatifu wa Kibada, jenga madhabahu, rejea madhabahuni kwa Bwana. Maofisini mtaogopwa na kuheshimika, biashara zenu zitaheshimika, hakuna atakayewadhulumu. Nyumba zenu wachawi wataziogopa, na hata ndoa zenu zitakuwa ni takatifu mbele za Bwana. No one will play with you. Kurejea madhabahuni. Tunazungumza habari ya madhabahu. What is madhabahu? Kutoka 27 mstari wa kwanza. What does it mean madhabahu? Madhabahu. Sikiliza Mungu anavyoielezea sasa madhabahu vizuri. Toka 27 tasoma kuanzia mstari wa kwanza. Mungu anasema, nawe fanya madhabahu ya mti wa mshita, urefu wake utakuwa dhiraa 5, upana wake dhiraa 5. Hiyo madhabahu itakuwa ya mraba, na kwenda juu kwake kutakuwa dhiraa 3. Nawe fanya pembe 4 katika pembe zake 4. Hizo pembe zitakuwa za kitu kimoja, na madhabahu nawe utayafunika shaba. Chini uweke vyombo vya kuondolea majivu, NK na kadhalika na kadhalika. Ijenge madhabahu, weka mti wa mshita, simamishi. Alafu hii madhabahu iwe na dhiraa 5, dhiraa 5 ya mraba na kwenda juu. Alafu kwenye hii madhabahu fanya pembe 4, na hizi pembe uzivike na shaba. Juzi niliwaambia mti ni uwakilishi wa mwanadamu. Yesu Kristo akienda msalabani walikuwa wanamlilia, akawaambia msinililie mimi, jililieni nyie na nafsi zenu. Ikiwa wameyatenda haya kwa mti mbichi, sembuse nyie miti mikavu. Mti mbichi ulikuwa unawakilisha mtu asiyekuwa na dhambi, na mti mkavu ulikuwa unamaanisha watu wenye dhambi. Yesu anasema ikiwa mimi katika utakatifu wangu amenitendea haya, sembuse nyie wenye dhambi watawatendeaje? Kwa hiyo msinililie mimi, jililieni nyie. Moja, mbili. Ngoja leo nikueleweshe fungu hujawahi kulielewa. Mtu mmoja alikuwa haoni, Yesu akaja, kaambia vipi, nataka kuona. Yesu akatema, akampakaa, akamfuta, akamwambia unaona? Ndiyo, ninaona.
Unaona nini? Akasema ninaona miti kama watu inatembea. Na wote mliwahi kujua ya kwamba huyu mtu hakuona sawa sawa, lakini alipewa uwezo wa kuona kama Mungu. Ukisoma anaposema naona miti kama watu inatembea, in Greek neno miti lililotumika ni miti mikavu. Kwa lugha nyingine anasema ninaona miti mikavu kama watu inatembea. Aliwaona watu katika dhambi zao, alikuwa na jicho la kuona hata dhambi za watu. Yesu akaona huyu atahukumu sana watu, akamleta tena, akapiga tena, ndio akawa na macho kama ya kwako na ya kwako na ya kwao. Awaone watu kwa nje, asione mpaka wapi sasa. That is theology now. Na watu walifikiriaga kwamba kumbe huyu jamaa hakuona vizuri. Hakuwa anaona. Go and read the text properly. Isome hiyo text vizuri. Sasa mnisikilize kwa makini. Shaba ni the divinity. Anasema tabia takatifu ni kama shaba iliyosuguliwa, katika maana ya kwamba Mungu akiangalia anajiona mwenyewe. So shaba ni tabia safi isiyokuwa ina uovu, isiyokuwa ina dhambi, isiyokuwa ina makosa. Kwa hiyo mshita ni ubinadamu, lakini ile shaba ni uungu. Nao maana ya hii madhabahu ni uungu ulioshikamana na ubinadamu, na hicho si kitu kingine chochote isipokuwa Yesu Kristo aliye hai. Is God 100%, is man 100%. Punga mkono kama mnanipata vizuri. Good. Tusonge mbele kidogo. Nataka nikupe mfano. Matumizi ya madhabahu katika Agano la Kale. Agano la Kale kulikuwa kuna sheria za aina kuu sita. Kulikuwa kuna amri kumi za Mungu, kwa kuna sheria za masherehesho, ceremonial laws, kulikuwa kuna sheria za mapokeo, kwa kuna sheria za afya, kulikuwa kuna sheria za kijamii. Nataka nizungumzie sheria za kijamii. Sheria za kijamii za wakati wa Agano la Kale ilikuwa ni jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ukinivunja mkono wa kulia na mimi nikikukamata, tunapima uliponivunjia kwa kamba. Alimvunjia hapa, tunapiga hapo hapo, tunavunja jino kwa jino, jicho kwa nini? Kwa jicho. Sasa ikiwa nimeua na mimi nilitakiwa kuuawa vivyo hivyo, sasa kama nimeua naweza nikaponea wapi? Kama nimeua umati unanikimbiza, mimi nitakachofanya ni kumenya mbio. Namenya mbio, namenya mbio, namenya mbio, namenya mbio, namenya mbio. Nikibahatika kumenya mbio nyie kabla hamjanikamata, nikaingia katika hekalu, nikashika pembe za madhabahu, haunipigi jiwe, maana nimemshika Yesu Kristo. No any stone that shall befall me. Na Waisraeli waliheshimu, they respected. Yaani mtu akikimbia akashika madhabahu akailalia na kuikumbatia, hakuna kumpiga jiwe, kesi imekwisha. Neema ya Bwana na iko juu yake. Nataka niwaambieni, hata sisi tutaingia mbinguni si kwa sababu sisi ni wewe, ila Yesu Kristo atasema, Baba, kwa damu yangu na waingie mbinguni. Kisa kilitokea Maswa. Nataka niende kidogo niwape mfano wa madhabahu katika kisa halisi. Siku ya Ijumaa usiku wa kuamkia Sabato, mida ya saa 9 yowe likapigwa. Mliokulia Dar es Salaam hamjui yowe. Huko mnajua tu azana za msikitini, tangazo la kifo msikitini. Huko kuna vitu vinaitwa nzengo. Yowe ni poromondo inapigwa kuiambia jamii ya kwamba kuna tatizo limetokea, na jamii inakusanyika mahali penye yowe. Ngoja niweke kisa ndani ya kisa, kisa ndani ya kisa. Kile cha msingi nimekiacha na kuja kisa kingine. Bwana mmoja alianza kusafiri kama mtego wa kumshika mke wake, ambaye ilisemekanika akiondoka kuna bwana mwingine anaingia kufanya mchepuko mke wake.
So akaanza kusafiri. Alipoanza kusafiri, yule mchepukaji yule sijui tumuiteje sasa, mgoni wake akaingia ndani usiku mida ya saa 8, jamaa akaja kumfumania. Alipokuja kumfumania, katika kupalangana kuingia, yule jamaa akachomoka, akaruka ukuta, akakimbia. Huyu bwana akajiongeza akasema hamna mji atakaoingia saizi. So yowe likapigwa. Yowe lilipopigwa watu wamejikusanya. Wakati yowe linasema sasa, jamani, kuna mtu anasadikika hivi na hivi. Mwanamke yule akakamatwa na nzengo, akapigwa vibao, akakiri ni kweli. Nani? Akasema huyu mtu sio wa nzengo hii. Sasa wakati yowe lile watu wamekusanyika lile yowe, mtu mmoja huku nyuma akaanza kucheka. Cheka. Sasa watu wote waliokuwa wamezunguka pale wakaanza kucheka. Sasa wanacheka nini? Kumbe pana mtu katikati yao ya yowe kavaa dera la mwanamke. Sasa huyu jamaa aliyevaa dera alipoona hawa watu wanacheka, akawaambia wale vijana, I said, kawaambieni sungusungu tukutane kwa faini kule ndani. Wakaenda kule ndani na yule mwenye mke, wakalimaliza, akatoa faini. Yowe alikosagi mtu. Yowe likipigwa utapatikana tu. Sasa sikilizeni kile kisa chetu cha watu. Yowe ilipopigwa watu wakakusanyika, ikasemwa kuna wezi wanne. Jamani, wezi wangapi? Four thieves. Wameingia kwenye miji na kupola mali kwa nguvu na kwa akili. Kwa nguvu na kwa akili. Yowe likasema tuwatafute. Yule mkuu wa nzengo anaitwa kwa Kisukuma Nsumbantale, anaanza kuelekeza. Yowe moja litapita hapa, yowe la pili la wanaume litapita hapa, yowe la tatu litaingia hapa, yowe la nne litapita hivi. Tukutane baada ya dakika 20, tutakutana hapa. Wakina mama mtalindwa na vijana wadogo walioko hapa na mtu mzima mmoja wanabaki. Yowe linaanza, alikimbiaji kwa nguvu, yowe lenyewe linakimbia kama jogging ya asubuhi. Wewe kimbia kwa nguvu, yowe halina haraka, litakukuta. Yowe hilo wanatangizia mpaka watakapofika mwisho. Yowe linaambiana sasa tunaingia, wanaita combing, kuchana nywele, yani chanuo linapita kwenye kila nywele. Sasa wanaanza kuingia, wakutane katikati, watakachokutana nacho, hata kama ulikuwa uhusiki, ulibaki umelala, wakakutana na wewe ndio umeamka, wewe ndio mwizi. Kwa hiyo yowe likipigwa lazima muitikie. Basi yowe likajikusanya, yowe likajikusanya, yowe likajikusanya, likakamata vijana watatu. Wana mifuko imejaa simu, hela, majaketi, panga, lungu. Yowe likawakusanya. Wewe unakaa wapi? Hungumalwa, mbali na Maswa kabisa. Ah, Hungumalwa, ulifikaje Maswa? Ah, tulikuja tu. Sawa hapa. Wewe umetokea wapi? Kisesa Mwanza. Ulifikaje Maswa kujua laketi hizi ramani za nyumba nyumba nyumba? Kaa hapa kando. Wewe unatokea wapi? Shinyanga. Yowe likasema hamna shida. Mzee mmoja mwenye hekima akasema, haiwezekani mtoke mbali mjue ramani za kuingia kwa nyumba, lazima mna mwenyeji. Hamna, tulikuwa wenyewe. Sumbatani akasema, vijana, kamata wa kwanza. Yupi wa Hungumalwa? Sogezwa hapo. Kafungwa kamba, likainuliwa jiwe, likaachiliwa kwenye kichwa, kikapasuka kabisa, ubongo ukamwagika. Yowe halina shida. Wale wawili walipoona vile wakalia, tunasema. Akasema hatujawauliza tena, si mlikataa, hamjui? Akavutwa wa pili anayetoka Kisesa, wakaachia jiwe hapo. Nzengo ina hasira. Yule wa mwisho sasa akaambiwa, haya tutajie. Unafikiria alichelewa? Si akataja. Alipotaja, kumbe mwizi mchora ramani ni Mwadventista Msabato. Nisikilize kwa makini, a Seventh Day Adventist. Basi tumeanza kupambazuka saa moja moja na nusu kuelekea saa 2. Yowe likaanza safari ya kwenda nyumbani kwao na yule jamaa. Yowe likaja limetoka huko mbali, tuchu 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 tuchu.
Huyu jamaa maeneo anayafahamu, maana ndio karibia na kwao Maida. Safari ikaanza, yowe linakuja linatoka njia panda huko ya Maswa, hili linakuja mjini saa 3:30 kwenda saa 4, yowe likaingia mjini. Mtu mmoja mwenye roho njema akalitoroka yowe kwa nyuma nyuma mpaka kwenye nyumba ya yule kijana, akamwambia, rafiki, umetajwa, yowe linakuja kwenu. Huyu jamaa akavaa akaweka vizuri na lesoni, akiwa bado anang'amua, anasikia yowe linaimba. Alikimbia yowe, yowe hawana haraka. Run whichever way you want, watakukamata. Yowe halinaga haraka, wenye uzoefu wa yowe wala halikukimbizi, wanatangizia tu, utakamatika. Yowe hilo likaingia, nyimbo zinaimbwa, nyimbo zinaimbwa. Wasukuma unajua wana vigimbi vizito, wanapiga na vigimbi. Jamaa anasikia kutende, anajua oho, kimeumana. Wakati yowe linafika, wanakutana na jamaa anapita kwenye geti mbio. Yowe halina shida. Sumbatale akasema haya, katia hapa huku. Hawana haraka, hawamkimbizi. They do not chase you. Yowe alikimbizaji mtu, wenyewe ni kutangizia tu. Hapa hapa, wakatangizia. Jamaa kila akikutana huku, yowe linaimba, alimkimbizi, analiona yowe ila hapa, anakata kona mbio huku, ali yowe ila hapa, ila yowe linakuja tu, linakuja. Ndipo malaika alipomgusa akili akamwambia, usalama wako, kimbilia kanisani. Nimewambia ilikuwa ni usiku wa kuamkia juma ngapi? Kanisa limetulia. Mzee wa kanisa yuko na suruali yake, tusikilize matangazo ya leo. Anapandisha suruali namna hii na kakautabuku kake, akaona mtu anakuja spidi katikati ya piu hapa, jamaa anakimbia, na ghafla washiriki wakaona kanisa lote limekuwa giza, yowe limezunguka kanisa lote. Sumbantale akanyamazisha yowe lisiimbe, maana kuna ibada inaendelea. So yowe limepigwa ganzi, na kwenye yowe mnaweza mkafa wengi, hata wale ambao hamjaiba. Kwenye yowe anayezungumza ni Sumbantale na washauri wake. Ukilopoka tu tuingie, na wewe unalazwa, unakula stiki. So yowe linaheshimu. Jamani, haleluya! Yowe lina heshima zake. Jamaa yule alitoka mbio akafika kwenye kibweta kama hiki, ndio mnaita madhabahu, akakiinamia, akakishika, akainamisha kichwa, akatulia hivyo. Alichokuwa anakiongea hatukijui. Wakiwa hapo nje, anza kulia, umbea ukatambaa humo ndani kwamba huyu ndio aliyechora ramani ya wale wezi jana kufa, huyu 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 huyu. Watu wakalia ile aibu, akina mama wakalia, maana wanajua lazima auawe. Sumbantale akawaambia, ngoja tukaongee na uongozi wa kanisa tumtoe humo ndani kwa utaratibu. Unajua hawa viongozi wa ngazi za serikali wanaheshimu sana, wanaheshimu wakati mwingine kuliko hata washiriki wetu. Unajinyanyua pastor, uingie mjini uombee washiriki kwenye maofisi, anapewa kabisa taarifa, aseme mchungaji yuko hapa, mwambie anisubirie, unakaa nusu saa. Lakini nilienda kwa mkuu wa wilaya hapo Shinyanga wakati naenda kutafuta exemption ya kanisa langu. Aliposikia mchungaji amekuja kumuona, alikuwa na watu mule ndani, akawaambia ninaomba msubirie niongee kwanza na mchungaji. Respect. Unaingia nyumbani kwa mshiriki mpaka unaona aibu. Watoto wanakurukia mpaka kwenye koti la suti, huenda hata kulikuwa kuna kunguni zimeamua kuheshimu zitulie na zenyewe zinaanza kutoka. Mama anakuangalia, watoto wanakurukia, wanakuvuta ndevu, nywele, ulienda umechana, umenyoosha kanguo kako kote kanaishia hapo. Respect kwa viongozi wa kazi. Hamna hata heshima. Heshima imepungua kabisa. Ila mimi sio nyie Kibada, nazungumzia makanisa huko Kivule, Vikindu. Sio nyie mna heshima sana. Mwanaume mmoja pale nje akasema, rasha, Kwani hili kanisa ndio linafuga wezi? Nipishe! Kashika jiwe, wakina mama wakalia, wakuangukiana kwenye viti, wakaangukiana, pupu pupu, kelele, anaua jamani! Yule jamaa akaja mbio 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 na lile jiwe akainua, akarusha. Aliyerusha jiwe akapitiliza kwenda zaidi ya jiwe. Lile jiwe likapiga pembeni, likasimama hapa karibu na yule aliyekuwa amesujudu kwenye madhabahu, yule mwizi. Yule aliyerusha jiwe akatulia, atuone mwendo wa kupumua maishani mwake, katulia tuli, nani wa kumgusa? Sasa Nsumantale alipoona vile akaigeukia yowe, akaiuliza, kuna mwingine anataka kuingia na jiwe? Hebu muulize jirani yako, ungeingia nalo? Natamani mngekuwepo. Kila aliyeshika jiwe akaliachia. Hiki kisa nitakimalizia juma lijalo. Juma lijalo I will finish the story. Madhabahu ilimwokoa huyu kijana alipokumbuka ya kwamba yupo Yesu, Yesu akaubeba uhai wake. The power of the altars, nguvu ya madhabahu. Na leo nataka niwapitishe mkaone madhabahu, Mungu anavyoijali madhabahu yake. Mwanzo 29. Let's follow the story. A very wonderful story. Story ya Yakobo ni tamu sana. Wewe nifuatilie kwa makini uone, siongei vitu vigeni, ni vya kawaida kabisa. Na kupitisha tu kwa haraka. Mwanzo 29. 28, sorry. Genesis 28. Aya. Tutaanzia mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Haran. Akafika mahali fulani no name. Akakaa huko usiku kucha. Maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa nini kanisa? Naomba ushike hilo neno, akatwaa jiwe. Akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Naenda jumla na kuelezea humo. Nyie wote ni mashahidi. Esojona, msafiri wa jangwani, huwa anakuwa na maji, mikate iliyokaushwa ama dhabibu zilizokaushwa. Anatembea na chupa ya mafuta ya mzeituni kama tiba na refreshment, alafu na kiroba chake cha nguo. So we expect that Yakobo anapolala atakachokitumia kama mto epilo ni kiroba chake cha nguo. He came out of his home with nothing. Alitoka nyumbani hana kitu hata kingapi? Naomba mnisikilize kwa makini, hana kitu hata kingapi? Kimoja. So the best position he could have was the stone he picked. Mali ya kwanza ya Yakobo aliyokuwa nayo ilikuwa ni jiwe alilolichagua. Ndio maana unaona akalisogeza, akaliweka kama mto, akalilalia. Ni jiwe lake. Ndiyo mali ambayo Yakobo hata kama angekufa usiku ule angeandikia urithi kizazi kingine ya kwamba ninawarithisha jiwe nililolichagua. He picked a stone, akalilalia mahali pale. Sasa muone Mungu alichofanya na hilo jiwe. Twende fungu la ngapi tunaingia? Mmeniacha. Tuko fungu la ngapi? 12. Akaota ndoto. Kwa lugha nyingine akaona maono, not ndoto. Maana wametumia neno la Kiebrania shazoni, maono. Hiyo ndoto yake inasemaje? Inasema hivi: natazama ngazi imesimama juu ya nchi, ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote wa dunia watafanya nini kanisa? Watabarikiwa.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mungu anaweka agano la upande mmoja. Yakobo, utakakoenda, moja, nitakuwa pamoja nawe; mbili, nitakulinda; tatu, nitakurudisha tena; na nne, nitakuzidishia sawasawa na neno nililokwambia. Maagano mangapi? Kanisa, maagano mangapi? Moja, nitakuwa nawe. Mbili, nitakulinda. I will give you divine protection. Nitakulinda. Tatu, nitakurudisha tena. Nne, nitakubariki sawasawa na hilo nililolisema. Yakobo aliposikia hili agano akasema, Mungu, sitanyamaza, na mimi naweka agano na wewe. Punga mkono kama tuko pamoja mpaka hapo. Naye akaweka agano lipi? Twende fungu linalofuata. Yakobo akaitikia akasema, 16. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. 18. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile nini jamani? Jamani, lile nini? Ngoja niendelee. Aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akaliweka wakfu kwa Bwana. 18, 19. Akaita mahali pale jina lake nini kanisa? Sijawasikia jamani, jina lake nini? Mgeukie jirani yako sasa, mwambie somo la leo, mwambie kabisa somo la leo, turejee Betheli. That is our subject for tonight. Akapaita Betheli, maana yake nyumba ya Mungu. Huo mji zamani uliitwa Luzu. Fungu la 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe. Kanisa, semeni kwa nguvu, sehemu ya ngapi? Who said that? Nani aliyesema hilo neno? Sio Mungu, Jacob himself. Hey. Mungu aliposikia sehemu ya 10, tiki. Haleluya. Mimi kazi yangu hapa ni Betheli na sehemu ya 10, ndio kazi yangu nayo naenda kuifanya hapa. A tenth and Bethel. Na mtaona ndani humu ni namna gani ambavyo wapendwa, hatutakuwa salama hata kwa nukta moja ikiwa tutadharau sehemu ya 10. Follow me very carefully. Si atoi kichwani. Let's follow the Bible. Sasa Yakobo akaenda, tuko sura ya 30. Sura ya 30 sasa. Hivi tumeingia 30 au 29? 29. Mstari sura ya 29 sina haja ya kuisoma. Yakobo akafika, akakutana na binti, akakutana na watu wana mifugo yao wananywesha, akauliza kwa Labani ni wapi, alikuwa pamoja nami. Fungu la 25 hapa hapo. Fungu la 13 kwanza, 13, sorry, 13. Biblia inasema mimi ni Mungu wa wapi? Kanisa mmeniacha. Mungu anasema mimi ni Mungu wa wapi? Huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Mungu anamkumbusha Yakobo, nilikuahidi nitakurudisha Betheli. Mnajua kwa nini Mungu anamwambia arudi? Nimekuwa nawe, nimekubariki na kurudisha, ukanitolee moja ya ngapi? Kanisa, ukanitolee moja ya ngapi? God now is concerned sehemu ya agano la Yakobo. Twende Yakobo, usilete ujanja. Let us go back there. Mimi nimetimiza agano langu, nimekulinda, nimekuwa nawe, nimekubariki. Twende na wewe ukanipe moja yangu ya 10. Sasa tunaitafuta hiyo moja ya 10 mpaka tuipate. Twende tukaone hapa. Sasa twende fungu la 25.
Labani aliposikia Yakobo anaondoka, akamfuata na watoto wake na ndugu na jamaa na jeshi lake lote na nzengo yote na yowe lote likaenda kwa Yakobo. 25. Labani akamfikia Yakobo. Hey. Na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima, na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umeniadaa ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukaniadaa, wala hukuniambia nipate kuagana nawe? Uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi. 28. Wala hukuacha ni wabusu wanangu na binti zangu, basi umetenda upumbavu. Sikia fungu la 29, sikiliza kwa makini. Ninao uwezo mikononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini jamani, haleluya! Sikilizeni kilichomfanya asifanye madhara, kisikilize. Lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Basi umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako, mbona basi umeiba miungu yangu? Kumbe zaka ya Bwana ilimfanya Mungu amshukie Labani, akamwambia ole wa nchi na bahari, kamguse Yakobo nione. Labani anamwambia ninao uwezo wa kukutendea madhara, lakini sawa, Mungu wa baba yako alinitokea. Nyamaza, nina moja ya kumi, unigusi. Umekufa humu kanisani. You cannot touch me. Nina sehemu ya Mungu, unigusi. Utachezea hawa wengine ofisini, loga hao, kaloge hivyo viti vya hao, changu ukigusi. Kuna moja ya kumi ya Bwana mikononi mwangu. You will never touch me. You can't touch me. Labani akaingia agano. Sasa tunakubaliana kuanzia leo tusionane, mimi sio mjomba wako, nenda. Yakobo akamwambia wewe ni mpagani, kaa na mimi nasonga mbele. 32. Jamani, tuko wote au nimewacha? Tuko Mwanzo 30 na ngapi sasa? Mimi naruka, utaenda usome story yote nyumbani mwenyewe. Mimi I'm just picking those parts na ile interest ya nanili. Fungu la kwanza, Mwanzo 32. Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu akakutana naye. Jamani, haleluya. Fungu la pili. Naye Yakobo alipoona alisema, hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahali pale double angels protection. Ulinzi wa malaika wangapi sasa? Kwa nini Mungu anashusha malaika? Kulinda nini? Moja ya ngapi? Kwa wivu. Mungu akasema Yakobo ana ng'ombe, ana mbuzi, ana kondoo, ana ngamia. Miji yote anakopita kuna watu. Sasa malaika, kwenye hilo kundi la Yakobo kuna moja ya ngapi? Go down there, protect the man. Nenda ukamlinda. Mtu mmoja mwaminifu kwa Mungu alivamiwa nyakati zile za Fatuma. Mnakumbuka Fatuma? Eh? Sio Fatuma huyu mshiriki wetu hapa. Fatuma lilikuwa jiwe la kubomolea milango nyakati zile. Hasa watu wako saba. Watatu wamebeba huku kwenye gunia, watatu wako huku. Mmoja ndio yule anayehesabisha. 1, 2, 3, jiwe linaingia mpaka ndani. Yaani jiwe likifika na wao wameshajaa ndani. Sasa wakiwa wako pale, yule mama wa nyumba na mzee wameamka, wanaona kabisa kabisa, yani wameweka kapazia, wanachungulia, jamaa wanaandaa jiwe wapige kuingia ndani. Mama akamwambia mke wake, mume wake, tuombe tu tufe mikononi mwa Bwana. Mzee akamwambia hatufi, hatufi. Mzee akaomba, akaambia mama, beba watoto chumbani, niache sebuleni. Baba twende, tutakuwa hapa, nenda chumbani. Mzee akapiga na funguo, akachukua ufunguo wake akaweka mfukoni, akarudi sebuleni, akatazama. Ndipo Roho wa Bwana akampa akili. Roho akasogea dirishani, akaweka mkono wake sikioni, sio simu, mkono. Angalia, yeye yupo kwenye giza, wale wako nje kwenye taa. Akatamka kwa nguvu, "Hey, afande, mmekaribia kufika."
Defender mbili za nini? Watu wenyewe wako saba. Anyway, kama mnakaribia kuharakisha, ngoja nikoki mashine nishughulikie hata wawili. Kuna aliyebaki hata mmoja. Nataka nikwambie, mcha Mungu achezewi. 1 ya 10 inalindwa. Ngoja nitautaimu muda wangu na hapa kakisa kingine. Mwaka 78 palitangazwa nafasi moja ya kazi ya ukarani wa mahakama. Hawa wazee wa zamani utawauliza, kazi zilikuwa nyingi, lakini ukarani wa mahakama ilikuwa ni kazi nyeti na ya kuaminiwa. So nafasi ikatangazwa, wakawa wameomba watu 16 na anahitajika mtu mmoja. Meneja usaili akaja, kukawa kuna msabato mmoja yuko nyuma, kapiga na suti yake na tai, kukamilisha ule msemo, si wote wenye suti wana hela, wengine ni wasabato wanaenda kanisani Jumamosi. Basi yule jamaa akapiga hesabu, anayehitajika awe amemaliza darasa la 8, anajua kusoma na kuandika, anajua Kiingereza, Tanzania, mwenye miaka 35 kushuka chini. Okay. Akawaza 1 mpaka 15, bado watakuwa hawajampata mpaka mimi wa 16. Akapiga maombi, alipomaliza akainama akaandika karatasi akaikunja, akampelekea namba 1. Huyu jamaa ndio alikuwa smart kuliko watahiniwa wote. Kaenda kwa namba 1 akamwambia, wewe, shikamoo. Sikiliza, achana na salamu. Shika haka kabarua. Utakapoingia kwenye usaili, kabla hawajakufanyia usaili, mpe meneja akasome haka karatasi. Sawa. Jamaa akarudi namba 16. Wa mwisho kabisa. Meneja usaili akapita pale akaingia na kavaa koti kubwa, miwani, utafikia anafanya kazi laboratory. Alipoingia mle ndani, namba moja akaingia. Mzee, shikamoo. Kuna mtu hapo, mheshimiwa mmoja ameniambia kabla hujaanza usaili nikupe haka karatasi. Meneja akakasoma. Alafu akafanya akamwambia, wewe kamuite namba 16. Haleluya. Namba 16 akaitwa, akaingia, mlango ukafungwa. Namba 1 akatoka nje. Yule mzee akavua miwani. Akamwambia, kijana, umeniambia neno la hekima sijawahi kuambiwa tangu dunia kuumbwa. Ni kweli kabisa. Bila hekima ya Mungu ili zoezi siwezi. Nitatendaje haki? Siwezi. Niombee tu mwanangu kama ulivyosema kwenye barua yako. Jamaa aliandikaje? Salamu manager. Tuko watu 16. Kumpata mtu mmoja kati ya watu 16 unahitaji hekima kutoka mbinguni. Ruhusu nije nikuombee kabla hujaanza zoezi, niko namba 16. Meneja alipoambiwa kuombewa akapiga magoti mpaka wapi? Sasa sikia ombi. Jamaa akamwombea, Baba umpe hekima, umsaidie, one. Wakati wa mwisho wa ombi jamaa akasema, lakini Baba si umfumbue macho yake na ajue ya kwamba anayetafutwa ndiye mimi niliyekuja kumwombea. Kwa sababu muda umeenda, end of the story ni kwamba aliajiriwa. Malaika wanalinda. Mwanzo 33. Vuteni subira, tunaenda Mwanzo 35, so we are almost there. Na sisomi mafungu yote, so vuta subira yako. Jamani, tumefika? Na aliuliza kanisa, tumefika? Tuko Mwanzo ngapi? 33, mstari wa 18. Mungu alimwambia Yakobo aende wapi? Mnaniacha peke yangu. Nawauliza, Mungu alimwambia Yakobo aende wapi? Very good. Twende 33:18. Yakobo akaja kwa amani. Jamani, akaja kwa nini sasa? Sababu ya wale malaika wangapi? Mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanaani, alipokuja kutoka Padan Aram, akapiga kambi katika mji huo, akainunua sehemu ya nchi alipopiga hema yake.
Kwa mkono wa wana wa Hamori baba wa Shekemu kwa vipande 100 vya fedha. 20, fungu lenye maumivu kuliko yote. Anasema akajenga huko nini jamani? Akaita El Elohe Israeli.
Amen.
Nisikilize kwa makini sana. Mungu anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa wapi? Betheli. Mimi ni Mungu wa Betheli. Nataka watu wa Kibada mnisikilize. Let me put it to you into a very clear language. Anaposema mimi ni Mungu wa Betheli ni lugha ya kihistoria. Anamwambia mimi ni yule Mungu niliyefanya agano nawe tulipokuwa wapi? Jamani, tulipokuwa wapi? Nenda Betheli tulikokubaliana ukafanye sehemu yako ya agano, mimi nimefanya sehemu yangu. Mungu kuonyesha yuko serious, analilinda agano la 1 ya 10. Lilikuwa lina sharti moja, lazima likafanyikie wapi? Jamani, lazima likafanyikie wapi? It is a must. Mungu akamtokea Laban, usimguse Yakobo. Mungu akamtokea Yakobo kwa ulinzi wa malaika wangapi? Mungu akamsafirisha kwa amani mpaka mji wa Shekemu. Alipofika Shekemu, badala ya kuweka kituo aendelee, akakaa, akanunua ardhi, alafu akajenga madhabahu, akasema hii madhabahu itaitwa Eli Elohe Israeli. Sasa nataka uelewe Biblia. Hii madhabahu sio madhabahu ya Bwana. Yakobo anasema Mungu, ninaomba hii madhabahu iwe yako. Si kwamba ile madhabahu Mungu alimwagiza ijenge. No, Yakobo ana madhabahu yake ya kurejea. Iko wapi kanisa? Who told him to build this? Nani kakwambia ujenge hii Shekemu? Mungu akasema, is it so? Malaika zangu rudi mbinguni. They went back. Mungu akaacha kumtokea yoyote kumlinda Yakobo, akasema umekataa kwenda Betheli, now you are on your own, endelea uko peke yako. Nataka sasa tuangalie nini kilichotokea Shekemu. Unga mkono kama tuko pamoja hapa. What happened? Naenda karibia na mwisho wa somo. Vuta tu subira, usisinzie. Hebu angalie jirani yako kama amesinzia, mwambie aamke sasa. Tunakaribia mwishoni. Good. Now sikiliza. 34. Basi nani kanisa? Nani huyo binti anaitwa? Ambaye Lea alimzalia Yakobo. Akatoka kuwaona binti za nchi. Ehe. Anaendaje kuwaona binti za nchi? Wana mazoea gani madhabahu? Lea, unaendaje kuwaona binti za nchi Lea wakati wewe sio sehemu yao? Don't mingle with them, usijichanganye nao. Lea akaenda. Kwa nini huyu Dina anaenda? Ni kwa sababu Mungu hayupo tena na Yakobo. Moja, mbili, malaika wamefanya nini sasa? Dina akaingia town. Nywele sehemu nyingine hizo mlizoziwaza sasa hizi, hizo ambazo Mungu anaona mmeziwaza ziko vizuri. Dina akateremka. Sikiliza niwafundishe Biblia historical. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi mkuu wa nchi akamuona, akamtwaa, akalala naye, akambikiri. For all this time Dina was a virgin. Si kwamba alikopita hakukuwa na wanaume. Walikuwepo, walimtamani, lakini Mungu alilinda familia ya Yakobo. Hakuna wa kumgusa. Watu walipomuona Dina, sikiliza kwa makini, si kwamba mtoto wa mfalme alikuwa anazurura. Vijana walipomuona Dina na uzuri wake, wakaambiana, jamani, hii chakula sio saizi yetu, ni saizi ya mtoto wa mfalme. Watu wakakimbia, bana jembe, kuna kitu tumeona hii. Hii kwa kweli hata sisi hapana, huyo ni wa kwako. Jamaa akatuma, kamchukueni mumlete, wakapeleka.
Dina akaenda na maji. Kwani unafikiria nyumbani kwako hamna akina Dina? Hamna watoto wako walioko chuoni saizi hawashikiki? Kwani unafikiria hao mabinti wanaovaa vimini kanisani wamejulia wapi? Si wamejichanganya na mabinti za nchi? Wewe hujawahi kutoboa masikio. Kwa nini binti yako ametoboa masikio? Nenda ukaone chuoni wanachokifanya, utalia machozi. Jikusanyeni wazazi wa Kibada, mvamie Sinza pale usiku, muone mabinti za chuo kikuu wanachokifanya. Go there. Alafu mjidanganye watoto wenu hawamo. Wameshajichanganya na binti za nchi. Ndio maana leo ladha ya Uadventista imeisha. Mabinti wana mabangili, wana maeleni, wanavaa mashanga, wanaweka madude ya ajabu viunoni, miguuni. Vijana wetu hatuwaelewi. Panki zimeenda mjini zikakata kona zikaenda kivukoni, mara zinaelekea mwongozo, suruali zinavaliwa nusu ya matako. Yes! Why? Ulinzi wa malaika wawili umeondoka, maana tumekataa kurudi kwenye madhabahu ya wapi? Vilio vimejaa kwenye miji. Watoto ni uzungu tu, wako kwenye iPad na simu, kichwa kimekwisha. Wanajua chaneli za simu kuliko hata vitabu vya Biblia. Na tumeona raha, ustaarabu. Mimi nimewaambieni nitakuwa mshamba kwa dunia, lakini mjanja kwa Yesu. Shekem, tusipoondoka Shekem tumekwisha. Usalama wetu ni lazima turejee Betheli. Haikuishia hapo, listen very tena, hata sina haja ya kusoma, let me flow it. Hii yote mimi hapo kichwani, ngoja nitiririke kana kwamba yameisha. Dina akarudi nyumbani analia, kumbe alitenzwa kwa nguvu. Maana nataka niwakumbushe kidogo sana. Funga mkono kama mmenuna kwanza. Hiyo ndio maana yake tuko pamoja, mnaitikia ninachokisema. Good. Nataka niwakumbushe kidogo, nisikilizeni kwa makini sana. Ibrahimu akaenda Misri. Akawaambia watu wa Misri, huyu Sara ni dada yangu. Mfalme akamchukua Sara kwenda kulala naye. Ibrahimu alikuwa ametoka kumpa Mungu sehemu ya 10. Ni kweli amedanganya, lakini amempa Mungu sehemu ya 10. Unajua Mungu alichokifanya? Mfalme kila akitaka kuna nini, Mungu kafunga sanduku la Sara. Anataka atoe spana sijui namba 9, haipo. Sanduku limefungwa. Usiku Mungu akamwambia nitakuua, mrudishe Sara aende. Mungu analinda 1 ya 10. He protects it with jealousy, kwa wivu. Rejea Betheli. Hata mtoto wako angeenda Marekani hataharibika kwa madawa ya kulevya. That is biblical. Mungu atakulindia kila ulicho nacho. Rudi katika madhabahu ya Betheli. Sasa sikia, Dina akalia machozi. Simeoni na Lawi wakaja kutoka kuchunga wanyama. Wanaume wameshiba miili, wakafika nyumbani. Wewe Dina, leta chakula. Kaka, siwezi hata kutembea. Nini? Mama wao akaja. Amebakwa. Eh? Wakati Yakobo anaulizwa na watoto, Yakobo amenyamaza kimya, asemi. Kwa nini Yakobo unajua asemi? Anajua anakosa. Hakutakiwa kukaa wapi? Punga mkono kama mnaelewa vizuri. I want you to understand this. Anajua I am at the wrong place. Yakobo anahojiwa kanyamaza. Katikati ya ugomvi wa Yakobo na watoto, Shekemu akaja na baba yake mfalme. Sasa jamani, tumefanya kosa, lakini msiwe na wasiwasi. Huyu binti tumemharibu, tunamuoa. Na nyie muoe mabinti zetu. Simeoni na wewe akamwambia, baba, changamka, hamna ugomvi tena. Hawa ni marafiki wako, wakumbatia. Jamani, basi umeshakuwa mashemeji, shemu, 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 mtoto wa mfalme. Kumbatia. Anza kukumbatia akamwambia, sasa tuna sharti moja. Hatutaki mahari, mtahiriwe kama sisi. Ni hilo tu.
Nani atakaye tutairi sasa? Madaktari kwenye hii familia tuko wangapi tu? Wawili. Simeoni na Lawi. Wengine hawa hamna kitu. Ni sisi. Sasa mtatutairi kwa staili gani bana? Kwenye mlango wa mji iteni wanaume wote mkutanike baada ya siku 3 kutoka leo. Wanaume ikapigwa poromodo, wakaimbishwa pale sijui nini nini, twendeni tukachanga. Jamaa wawili madaktari wenye PhD waliobobea wakakaa getini. Wewe mwanaume mwenye ndevu njoo wewe wa kwanza. Mimi njoo. Jamaa wale wakawa wanawatairi. Sijui nisemeje. Yaani mara mbili ni chwe chwe. Nenda. Mwingine. Jamaa wakawatairi mara mbili. Listen very careful. Mji mzima ukashikwa na vidonda. Majamaa yakawa anawatemea tomato hapa, umeshapona nenda utapona baada ya siku mbili. Nenda hapa. Alipomaliza majamaa akapeana 5 sasa. Jamaa akaambia subiri. Usiku waje tutachinja hawa mbwa wote. Yakobo akiangalia Simoni na Lawi wanatabasamu nyumbani. Baba, tumeshapata shemeji mfalme, dini na unaenda nyumbani kwa mfalme. Uwe na wasiwasi. Lakini Yakobo anawajua watoto wake, anajua kabisa hizi ndume. Mzee akatoka jioni, natembea mjini, aone wanaume. Kijiwe cha kahawa empty. Kwenye vijiwe vya draft empty. Wanapomwangalia Fiston Mayele, mabanda yako wazi. Yakobo akajua hapa kuna jambo, akauliza, akaambiwa, akarudi nyumbani. Wako wapi? Yakobo akaambiwa wazee wametoka, ngoja niwasubiri. Anapowasubiri jamaa wanarudi nyumbani, panga zinamwagika damu. Wanaambia baba, ulilifichaje neno hili? Yakobo anapoujiwa moyo wake unauma, anatetemeka, hakujibu, akajua na mimi nachinjwa. Yakobo akamrudia Mungu akamwambia, Mungu nitunze kwa hili nalo, sasa nimedhamiria kurudi Betheli. Mwanzo 35:22. Bado hayakuisha. Usiitikie amina mapema. Hayakuisha. Mwanzo ngapi nimesema? 20. Mungu hajamalizana naye. Unajua Shekemu ni mpaka ikufundishe. Sikiliza fungu la 22. Ikawa Israeli, niko Mwanzo 35:22. Ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Reubeni akaenda akalala na Bilha suria wa babaye. Israeli akasikia nini sasa? Habari. Madhara ya kujenga madhabahu Shekemu. Mtoto akalala kwenye kitanda cha baba yake. Mzaliwa wa kwanza, the firstborn, kuhani wa familia. Ndipo sasa baada ya hilo kutokea, Mwanzo 35 fungu la kwanza, fungu letu kuu sasa. Si mnaona tumefika mwisho? Jamani, si mnaona tumefika mwisho sasa? Asanteni sana kwa uvumilivu wenu. Now we are landing. Ndege sasa inatua. Yakobo alipopondeka moyo, Yakobo alipoumia, ndipo Mwanzo 35 Mungu akaingilia. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli. Amani, haleluya. Mshike sasa mkono jirani yako, mwambie twende Betheli. Bwana na awabariki sana. Mzee Bunini na wazee wote wa kanisa, njooni hapa mbele. Naomba wale waimbishaji wa nyimbo za Kristo mje hapa mbele, mwe mnaimbisha wakati mnateta mateto na hawa wazee wa kanisa na nini. Imbeni somo, mimi nimeshamaliza, wala hata sina nyongeza tena. Mungu na atusaidie turudi Betheli. Betheli. Imbishe nyimbo zozote mtakazo.